Sema, e roho yangu, uwe tayari kumsikia Mungu katika jina la Yesu. Sema tena, e nafsi yangu, uwe tayari kumsikia Mungu katika jina la Yesu. Naomba keti. Kuna somo nimeanza Jumapili, niko nafundisha habari ya kushughulikia hatma iliyopindishwa tangu tumboni, na leo nitakuwa naendelea pati yake ya pili. Amen. So nitahitaji masikio yako, ufahamu wako zaidi sana, sikio lako la rohoni, ili uweze kusikia na kujifunza pia. Amen. Bwana asifiwe sana. Wow, naomba mtu anifungulie kitabu cha Samueli, Samueli wa pili 3:29. Ibada hizi ni ibada za mafundisho na hasa tutakwenda kuomba zaidi. Amen. Samueli wa pili 3:29. Naomba nisomee kwa speed.
Na imwangukie Yoabu kichwani pake
Na imwangukie Yoabu kichwani pake
na nyumba yote ya babaye.
na nyumba yote ya babaye.
Tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu,
Tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu,
au aliye na ukoma,
au aliye na ukoma,
au mwenye kutegemea fimbo,
au mwenye kutegemea fimbo,
au mwenye kuanguka kwa upanga, au mwenye kuhitaji chakula.
mwenye kuanguka upanga, au mwenye kuhitaji chakula.
Basi
Umekomea hapo? Okay, komea hapo. Bwana asifiwe sana. Nataka nikufundishe habari hii ambayo watu wengi tumekuwa ni wahanga wa mambo ambayo hatujui source yake imetokea wapi, na vingine vinawapata uzao wetu pasipo kujua nini kinatokea. Sasa haya ni maneno ambayo yametamkwa na mtu mwenye mamlaka kwenye familia. Anasema, na ianguke kwenye nyumba ya Yoabu na katika nyumba ya baba yake. Alafu maneno anasema ya kwamba na pasikosekane kuwepo mtu katika nyumba hiyo ambaye, hebu nisome vizuri, pasikose, naomba tulisti hivyo vitu tunajifunza.
na imwangukie Yoabu kichwani pake na nyumba yote ya babaye.
Na nyumba yote ya babaye. Komea kwanza hapo, ila usiondoke. Bwana asifiwe sana. Kwenye maisha haya tunafanya makosa mengi sana, mnafahamu eh? Unaweza ukazua ugomvi wewe leo wa mpaka wa eneo, alafu jirani yako akaumia, akakuachia eneo, akalia, akatamka laana. Bwana asifiwe sana. Ninaongelea vitu ambavyo vinawapata watoto kuanzia tumboni bila wao kuwa na kosa lolote. Na kama huyu mtu ndiye atakayetamka maneno haya akisema, na imwangukie fulani na nyumba yote ya babaye, cha kwanza anayestahili kupata kosa hilo ni mtu mmoja ambaye nani? Yoabu. Lakini statement ya pili, na nyumba yote ya babaye, ni watu ama kundi la watu ambao hawana hatia wala hawahusiki kwenye aina ya ugomvi uliofanyaje, uliotokea. Bwana asifiwe sana. Lakini haya maneno yanakwenda na kuwafikia wao bila kujalisha wamefanya jambo ama hawajafanya jambo. Sema Mungu nisaidie. Sema tena Mungu nisaidie. Sema leo ninashughulikia mambo yaliyonipata ambayo mimi sikuwa muhusika katika jina la Yesu. Nyumba yote ya babaye. Wangapi mmewahi kuona watu wanaomba wameshika vichwa? Wangapi? Kwa nini? Ilitokea mkiwa mnafanya mkaomba ameshika vichwa? Au umewahi kuongozwa maombi ya kushika kichwa? Ilikuwa ni issue gani? Kuhusu? Toa sauti, tuko tunajifunza. Kuhusu elimu. Mwingine? Kuomboleza. Kwa kanisani mkaanza kuomboleza.
Mwingine, mic yangu leo haiko vizuri kabisa. Mwingine, twende faster, tunajifunza. Okay, tutajifunza baadaye. Anasema na imwangukie Yoabu sio miguuni pake. Umenisikia watumishi eh? Sio miguuni pake, sio mikononi mwake, lakini kichwani pake. Na nyumba yote ya babaye. Tena hiyo nyumba ya Yoabu isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu. Kuna watu ambao wana kesi kama hizi, tunakutana nao makanisani, hajui source ni nini, lakini anatoka damu mfululizo. Lakini jambo jingine, kuna mtu anatoka damu puani hapa. Una tabia kutoka damu puani? Wewe utoki damu puani, ni wote. Bwana asifiwe sana. Au aliye na ukoma. Kuna watu wanazaliwa na ukoma hawajui source ni nini. Bwana asifiwe sana. Au mwenye kutegemea fimbo, anazaliwa tu mtoto from nowhere, hana formation nzuri, ana defect, kumbe kuna kitu kilitangulia before. Au mwenye kutegemea fimbo, au mwenye kuanguka kwa upanga, au mwenye kuhitaji chakula. Kwenye familia ukikuta watu wengi wapo wanahitaji support, kila mtu, hakuna aliyesimama kusupport familia. Sometimes pia ni spirit ambayo lazima tuishughulikie siku ya leo katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe sana. Mwanzo 49 mstari wa kwanza. Niko kwenye utangulizi, nataka kitu kimoja uelewe. Mwanzo 49, Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo. Msikilize Israeli baba yenu. Reubeni umzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uweza wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Umeruka mpaka kama maji, bali usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi, ulikipanda kitanda changu. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nifundishe kwa ufupi sana hii habari ya kwamba kwa nini watu wanapata matatizo tangu kuzaliwa, alafu yanakomaa sana kutushikilia kwa muda mrefu. Bwana asifiwe sana. Sasa moja sababu kubwa sana ambayo inasababisha hatima za watu kupindishwa ni laana. Bwana asifiwe sana. Jumapili nilitamka nikaeleza kwamba kuna maeneo matatu mwanadamu anaishi. Namba moja, eneo la kwanza linaitwa kabla sijakuumba katika tumbo. Namba mbili ni wakati ukiwa tumboni. Namba tatu ni ukiwa hapa duniani. Na nikasema hakuna shida kwenye habari ya kabla hujaumbwa tumboni, lakini shida huanzia ukiwa tumboni. Sasa maneno kama haya yameachiliwa kwa mtu mmoja, ikaunganishwa na familia ya mzee fulani. Asikosekane kuweko mtu mwenye kuombaomba mtaani, asikosekane kuweko mtu ambaye atakuwa ni kilema. Sasa yamkini uko salama, lakini kumbe baba yako alifanya mambo ya ajabu huko, wakatamka miaka hiyo, wakatamka wasema asikosekane kwao mwenye kustruggle kupata mume, asikosekane kwao mwenye kustruggle kupata mtoto, asikosekane kwao mwenye kustruggle kupata kitu fulani. Alafu kajikuta kwa sababu umezaliwa kwenye familia, haya mambo yakaanza kukuhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba ubao rafiki yangu. Sasa neno kama hili linapoachiliwa, namba moja, halimwathiri mtoto ambaye kabla hajaingia tumboni. Bwana asifiwe sana. Lakini litamsubiria pale ambapo ametungishwa mimba ndani ya tumbo la mwanamke. Ndio hii laana itaanza kufanya nini? Kazi. Bwana asifiwe sana. So hii ni sketch yetu ya Jumapili. Sasa wakati Samueli wa pili 3:29 inasema hivi, pasikosekane mtu mwenye kutembelea fimbo. Manake watoto wote walikuwa hapa kabla hawajazaliwa, hii laana haikuwapata, ni marufuku. Bwana asifiwe sana. Lakini siku kaujauzito kakionekana tu hapa, hilo neno linakamata huyo mtu tayari, kwa sababu unapoingia hapa tumboni tayari unakuwa umekwisha kuwa identify kuwa ni mmoja wa watu kwenye nyumba ya Yoabu, ni mmoja wa watu kwenye nyumba sijui ya fulani. Lakini mahali hapa hakuna nyumba ya mwanadamu, ila Mungu anakuwa in charge wa maisha ya kiumbe yoyote. Bwana asifiwe sana. Hii laana haijasema tu kwamba na iwe katika kichwa cha fulani, no, Ime include familia. Unapongelea ujauzito ama mtoto ndani ya tumbo, tayari ana damu ya baba fulani. Tunaelewana watumishi, eh? Tayari yupo kwenye tumbo la mwanamke mwenye jina fulani, na hapa tayari anaanza kuingia kwenye vita ambayo hajui imetoka wapi. Bwana asifiwe sana. Kwa maisha, ukiona mtu hajafanikiwa duniani, usimcheke wala usimuite kuwa ni maskini, usimuite kuwa ni mzembe wa kufanya kazi. Kuna wengine wana struggle na maneno kama haya, amezaliwa kwenye nyumba ya Yoabu, hajui chochote. Bwana asifiwe sana. Haya mambo yakamshikilia tangu akiwa tumboni. Anapozaliwa anashangaa anatumia fimbo. Mtoto mdogo hawezi kutembea, anatumia magongo. Bwana asifiwe sana. Hawezi kuona, hasikii vizuri. Kumbe kuna vitu vilitamkwa miaka 1000 iliyopita. Mungu atusaidie sana. Kumbuka tunafundishana somo ya kwamba kushughulikia hatima iliyopindishwa tangu tumboni. Mwenye Biblia tafadhali nisaidie. Yoshua 6 anzia mstari wa 26. Okay, naongelea point ya laana, nguvu ambayo, okay, laana sio laana kama unavyofahamu. Okay, nguvu tu ya maneno yanayotamkwa kabla mimba haijatungwa. Naomba nisomee Yoshua 6:26.
Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule, akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake, tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo. Basi Bwana alikuwa pamoja na Yoshua, sifa zake zikaenea katika nchi ile yote.
Komea hapo. Bwana asifiwe sana. Alafu nisomee kitabu cha Wafalme wa Kwanza 16:34. Nataka nifundishe watu hapo. Twende faster.
Katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia.
Katika siku zake mfalme huyu akaijenga Yeriko. Kumbuka ilishapita miaka 1000 na zaidi. Wanatheolojia wanasema ilipita miaka 1000 na zaidi. Yoshua alitamka hili neno akafa, akaondoka. Bwana asifiwe sana. Ndio maana naambia kwenye maisha tunahitaji kuwa spiritual, kwa sababu wengine mmepata matatizo kwa sababu ya kuingia mahali ambapo hamkupaswa kuingia. Kwa mfano, umefurahia kuona kijana au mwanaume amedivorce mke wake, ukafurahia. Kuna wakati muulize Mungu. Maandiko yanasema habari ya Daudi, amekalia kiti cha ufalme, akashangaa miaka 3 kuna njaa. Akamuuliza Mungu, ambaye ni kwa sababu ya Sauli. Sawa, aliwadhulumu wa Gibeoni kwenye kiti hiki. So umekuwa nawe mfalme, mambo haya yanakupata kwa sababu Gibeoni walitamka laana. Daudi alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini hayo mambo yakafanyaje? Yakampata. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema katika jina la Yesu, chochote kilichotamkwa juu ya wazazi wangu ama mama yangu au baba yangu nikakipata nikiwa tumboni, ninakikataa katika jina la Yesu. Ngoja niwaambie, mwanadamu wa kawaida kama asinge kuwa ni pateka wa machangamoto ya laana, kufanikiwa ni lazima. Mnisikia vizuri? Ukiona una struggle sana kwenye maisha, kuna vitu vingine sio asili yako, ni kwa sababu ulitoka kwenye tumbo la huyo mama. Bwana asifiwe sana. Na kuna vitu hajakwambia alipokuwa binti, hajakwambia kabisa, lakini kuna vitu vilitokea somewhere. Sasa sisi hatuhitaji kujua yaliyompata, ila tunaomba. Ndio maana kufanyaje? Ya kushughulikia. Hatuhitaji kujua baba kilimpata kitu gani akiwa kijana. Sisi tunafanyaje? Tunaomba. Katika kuomba, maombi yana uwezo wa kwenda nyuma miaka 1000 yakarekebisha kitu kilichoharibika. Bwana asifiwe sana. Maombi yanaweza kwenda miaka 1000 mbele yakarekebisha mtego ulioandaliwa na shetani. Bwana asifiwe sana. Sema nitaomba katika jina la Yesu. Sema nitaomba katika jina la Yesu. Sikiliza, laana ni kinyume cha baraka. Kama tuna uwezo wa kumbariki mtoto akiwa tumboni na ukaamini kwamba amebarikiwa, mchungaji amemwombea, vipi laana ikitamkwa?
Inampata kadhalika. Bwana asifiwe sana. Kwa kuna vitu ambavyo wengine kwa sababu ya ugomvi wa wazazi mmeweka laana kwa watoto wenu. Umeachwa na mwanaume ukasema na litoto lako silitaki hili, litoto lako yenyewe lijinga, litoto lako, kwa sababu tu ya maumivu ya kuachwa na mwanaume. Ndio maana nashauri kwamba wazazi muwe makini. Ugomvi wenu wawili usiingize kwa nani? Kwa mtoto. Ukijichanganya kwenye mahusiano ukaumizwa, beba msalaba wako mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Sasa wazazi wengi mnakuwa na hasira baada ya kuona kitu kama hicho, unaamua kujipunguzia mzigo kwa nani? Kwa uzao wa tumbo lako, na yeye anabeba vizazi mpaka vizazi. So ni bora tukatae kwa jina la Yesu. Amen. Sema laana haitampata uzao baada ya kwangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema Mungu nisaidie. Sema Mungu nisaidie. Kuanzia sasa katika jina la Yesu, ninaamini baada ya mimi watoto wangu na watakao kuja baada yangu watatembea katika baraka katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Jumapili nikasema ya kwamba shida haiwapati watu wakiwa mkononi mwa Mungu. Kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua hapa. Lakini unapoingia hapa ni jukumu la huyu mzazi kukuhifadhi na kukutunza, kukuepusha na laana. Ndio maana nikasema kwamba kuna haja kubwa ya wanawake wengi kuombea matumbo yao. Amen. Hata kabla hujapata nini? Mtoto. Kwamba chochote kitakachoingia, yani kama laana ilivyotamkwa, na wewe sema hivi, ndipo itakuwa yeyote atakayezaliwa katika tumbo langu atakuwa amebarikiwa, si ndio? Wanaume na waseme yeyote atakayezaliwa kutoka kwenye viuno vyangu amebarikiwa. Unashindwa kusema kitu kama hicho? Hata kama huna mtoto, anza kutabiri vitu positive. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maisha tunayoishi, watu waliotangulia wengi waliharibu sana, na wengi wametamkiwa maneno magumu, ila wametuficha kama watoto. Tunapaswa kuwa na akili mapema kuanza kutangua hiyo mitego kwenye maisha. Bwana asifiwe sana. Safari ambayo ingekuchukua miaka miwili unaishi miaka 20 na struggle, miaka 20 na struggle. Lazima tumwambie Bwana inatosha kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Sema inawezekana. Sema inawezekana katika jina la Yesu. Kitabu cha Luka na kuonyesha jinsi ambavyo mtoto anaweza akaathirika mara tu baada ya kuingia tumboni. Nimesema mtoto anapoingia tumboni, hapa ni ground ya kinyang'anyiro. Naweza kusema ni mahali ambako shetani anataka kujua nani ameingia mpya duniani na Mungu anataka kujua nani ameingia mpya duniani. Kumbuka, the reason na kuona hivi ulivyo ni kwa sababu ulipata mwili huu ukiwa wapi? Hapa mwanadamu hana mwili, ni spirit. Halo, tuko pamoja? Lakini unapoingia tumboni ndio unapata nyama hii, unatofautishwa na malaika. Yesu ili aweze kuishi hapa duniani ilipasa apitie wapi? Hapa tumboni. Lakini kabla hajaingia tumboni kwa Mariamu alikuwa hapa ni spirit. The reason ya kuingia katika tumbo la mwanamke ili apate mwili kama sisi wanadamu, avae namna ya mwanadamu kama sisi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo neno liliuvaa mwili hapa likazaliwa duniani. Tuko pamoja? Sasa shetani ni roho, Mungu ni roho. Hawezi kuoperate duniani mpaka wamepata nini? Mwili. Kwa lugha nyingine, ili Mungu aje ahubiri hapa Golani lazima amtafute Edmund. Bila Edmund Mungu hawezi kuhubiri. Pia kuna wakati muulize Mungu. Maandiko yanasema habari ya Daudi, amekalia kiti cha ufalme, akashangaa miaka mitatu kuna njaa. Akamuuliza Mungu, ambaye ni kwa sababu ya Sauli. Sawa? Aliwadhulumu wa Gibeoni kwenye kiti hiki. So umekuwa nawe mfalme, mambo haya yanakupata kwa sababu Gibeoni walitamka laana. Daudi alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini hayo mambo yakafanyaje? Yakampata. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema katika jina la Yesu, chochote kilichotamkwa juu ya wazazi wangu au mama yangu au baba yangu nikakipata nikiwa tumboni, ninakikataa.
Katika jina la Yesu. Ngoja niwaambie, mwanadamu wa kawaida kama asingekuwa ni pateka wa machangamoto ya laana, kufanikiwa ni lazima. Mnisikia vizuri? Ukiona una struggle sana kwenye maisha, kuna vitu vingine sio asili yako, ni kwa sababu ulitoka kwenye tumbo la huyo mama. Bwana asifiwe sana. Na kuna vitu hajakwambia alipokuwa binti, hajakwambia kabisa, lakini kuna vitu vilitokea somewhere. Sasa sisi hatuhitaji kujua yaliyompata, ila tunaomba. Ndio maana ya kufanyaje? Ya kushughulikia. Hatuhitaji kujua baba kilimpata kitu gani akiwa kijana. Sisi tunafanyaje? Tunaomba. Katika kuomba, maombi yana uwezo wa kwenda nyuma miaka 1000 yakarekebisha kitu kilichoharibika. Bwana asifiwe sana. Maombi yanaweza kwenda miaka 1000 mbele yakarekebisha mtego ulioandaliwa na shetani. Bwana asifiwe sana. Sema nitaomba katika jina la Yesu. Sema nitaomba katika jina la Yesu. Sikiliza, laana ni kinyume cha baraka. Kama tuna uwezo wa kumbariki mtoto akiwa tumboni na ukaamini kwamba amebarikiwa, mchungaji amemwombea, vipi laana ikitamkwa? Inampata kadhalika. Bwana asifiwe sana. Kwa kuna vitu ambavyo wengine kwa sababu ya ugomvi wa wazazi mmeweka laana kwa watoto wenu. Umeachwa na mwanaume ukasema na litoto lako silitaki hili, litoto lako nyewe lijinga, litoto lako, kwa sababu tu ya maumivu ya kuachwa na mwanaume. Ndio maana nashauri kwamba wazazi muwe makini, ugomvi wenu wawili usiingize kwa nani? Kwa mtoto. Ukijichanganya kwenye mahusiano ukaumizwa, beba msalaba wako mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Sasa wazazi wengi mnakuwa na hasira, baada ya kuona kitu kama hicho, unaamua kujipunguzia mzigo kwa nani? Kwa uzao wa tumbo lako, na yeye anabeba vizazi mpaka vizazi. So ni bora tukatae kwa jina la Yesu. Amen. Sema laana haitampata uzao baada ya kwangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema Mungu nisaidie. Sema Mungu nisaidie. Kuanzia sasa katika jina la Yesu, ninaamini baada ya mimi watoto wangu na watakao kuja baada yangu watatembea katika baraka katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Jumapili nikasema ya kwamba shida haiwapati watu wakiwa mkononi mwa Mungu. Kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua hapa. Lakini unapoingia hapa ni jukumu la huyu mzazi kukuhifadhi na kukutunza, kukuepusha na laana. Ndio maana nikasema kwamba kuna haja kubwa ya wanawake wengi kuombea matumbo yao. Amen. Hata kabla hujapata nini? Mtoto. Kwamba chochote kitakachoingia, yani kama laana ilivyotamkwa na wewe sema hivi, ndipo itakuwa yeyote atakayezaliwa katika tumbo langu atakuwa amebarikiwa, si ndio? Wanaume na waseme yeyote atakayezaliwa kutoka kwenye viuno vyangu amebarikiwa. Unashindwa kusema kitu kama hicho? Hata kama huna mtoto, anza kutabiri vitu positive. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maisha tunayoishi, watu waliotangulia wengi waliharibu sana, na wengi wametamkiwa maneno magumu, ila wametuficha kama watoto. Tunapaswa kuwa na akili mapema kuanza kutangua hiyo mitego kwenye maisha. Bwana asifiwe sana. Safari ambayo ingekuchukua miaka miwili unaishi miaka 20 na struggle, miaka 20 na struggle. Lazima tumwambie Bwana inatosha kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Sema inawezekana. Sema inawezekana katika jina la Yesu. Kitabu cha Luka na kuonyesha jinsi ambavyo mtoto anaweza akaathirika mara tu baada ya kuingia tumboni. Nimesema mtoto anapoingia tumboni, hapa ni ground ya kinyang'anyiro. Naweza kusema ni mahali ambako shetani anataka kujua nani ameingia mpya duniani na Mungu anataka kujua nani ameingia mpya duniani. Kumbuka, the reason na kuona hivi ulivyo ni kwa sababu ulipata mwili huu ukiwa wapi? Hapa mwanadamu hana mwili, ni spirit. Halo, tuko pamoja? Lakini unapoingia tumboni ndio unapata nyama hii, unatofautishwa na malaika. Yesu ili aweze kuishi hapa duniani ilipasa apitie wapi?
Hapa tumboni. Lakini kabla hajaingia tumboni kwa Mariamu, alikuwa hapa ni spirit. The reason ya kuingia katika tumbo la mwanamke ili apate mwili kama sisi wanadamu, avae namna ya mwanadamu kama sisi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo neno liliuvaa mwili hapa, likazaliwa duniani. Tuko pamoja. Sasa shetani ni roho, Mungu ni roho. Hawezi kuoperate duniani mpaka wamepata nini? Mwili. Kwa lugha nyingine, ili Mungu aje ahubiri hapa Golani, lazima amtafute Edmund. Bila Edmund Mungu hawezi kuhubiri. Si umenisikia? Lakini ili vijana waanze kucheza nyimbo za kuzimu na staili za kuzimu, lazima shetani amtafute. Pia kuna wakati muulize Mungu. Maandiko yanasema habari ya Daudi, amekalia kiti cha ufalme, akashangaa miaka mitatu kuna njaa. Akamuuliza Mungu, ambaye ni kwa sababu ya Sauli. Sawa? Aliwadhulumu wa Gibeoni kwenye kiti hiki. So umekuwa nawe mfalme, mambo haya yanakupata kwa sababu Gibeoni walitamka laana. Daudi alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini hayo mambo yakafanyaje? Yakampata. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema katika jina la Yesu, chochote kilichotamkwa juu ya wazazi wangu ama mama yangu au baba yangu nikakipata nikiwa tumboni, ninakikataa katika jina la Yesu. Ngoja niwaambie, mwanadamu wa kawaida kama asingekuwa ni pateka wa machangamoto ya laana, kufanikiwa ni lazima. Mnisikia vizuri? Ukiona una struggle sana kwenye maisha, kuna vitu vingine sio asili yako, ni kwa sababu ulitoka kwenye tumbo la huyo mama. Bwana asifiwe sana. Na kuna vitu hajakwambia alipokuwa binti, hajakwambia kabisa, lakini kuna vitu vilitokea somewhere. Sasa sisi hatuhitaji kujua yaliyompata, ila tunaomba. Ndio maana kufanyaje? Ya kushughulikia. Hatuhitaji kujua baba kilimpata kitu gani akiwa kijana. Sisi tunafanyaje? Tunaomba. Katika kuomba, maombi yana uwezo wa kwenda nyuma miaka 1000 yakarekebisha kitu kilichoharibika. Bwana asifiwe sana. Maombi yanaweza kwenda miaka 1000 mbele yakarekebisha mtego ulioandaliwa na shetani. Bwana asifiwe sana. Sema nitaomba katika jina la Yesu. Sema nitaomba katika jina la Yesu. Sikiliza, laana ni kinyume cha baraka. Kama tuna uwezo wa kumbariki mtoto akiwa tumboni na ukaamini kwamba amebarikiwa, mchungaji amemwombea, vipi laana ikitamkwa? Inampata kadhalika. Bwana asifiwe sana. Kwa kuna vitu ambavyo wengine kwa sababu ya ugomvi wa wazazi mmeweka laana kwa watoto wenu. Umeachwa na mwanaume ukasema na litoto lako silitaki hili, litoto lako nyewe lijinga, litoto lako, kwa sababu tu ya maumivu ya kuachwa na mwanaume. Ndio maana nashauri kwamba wazazi muwe makini, ugomvi wenu wawili usiingize kwa nani? Kwa mtoto. Ukijichanganya kwenye mahusiano ukaumizwa, beba msalaba wako mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Sasa wazazi wengi mnakuwa na hasira, baada ya kuona kitu kama hicho, unaamua kujipunguzia mzigo kwa nani? Kwa uzao wa tumbo lako, na yeye anabeba vizazi mpaka vizazi. So ni bora tukatae kwa jina la Yesu. Amen. Sema laana haitampata uzao baada ya kwangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema Mungu nisaidie. Sema Mungu nisaidie. Kuanzia sasa katika jina la Yesu, ninaamini baada ya mimi watoto wangu na watakao kuja baada yangu watatembea katika baraka katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Jumapili nikasema ya kwamba shida haiwapati watu wakiwa mkononi mwa Mungu. Kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua hapa. Lakini unapoingia hapa ni jukumu la huyu mzazi kukuhifadhi na kukutunza, kukuepusha na laana. Ndio maana nikasema kwamba kuna haja kubwa ya wanawake wengi kuombea matumbo yao. Amen. Hata kabla hujapata nini? Mtoto. Kwamba chochote kitakachoingia, yani kama laana ilivyotamkwa, na wewe sema hivi, ndipo itakuwa yeyote atakayezaliwa katika tumbo langu atakuwa amebarikiwa, si ndio? Wanaume na waseme yeyote atakayezaliwa kutoka kwenye viuno vyangu amebarikiwa. Unashindwa kusema kitu kama hicho? Hata kama huna mtoto, anza kutabiri vitu positive. Bwana asifiwe sana.
Haleluya. Maisha tunayoishi, watu waliotangulia wengi waliharibu sana, na wengi wametamkiwa maneno magumu, ila wametuficha kama watoto. Tunapaswa kuwa na akili mapema kuanza kutangua hiyo mitego kwenye maisha. Bwana asifiwe sana. Safari ambayo ingekuchukua miaka 2 unaishi miaka 20 na struggle, miaka 20 na struggle. Lazima tumwambie Bwana inatosha kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Sema inawezekana. Sema inawezekana katika jina la Yesu. Kitabu cha Luka na kuonyesha jinsi ambavyo mtoto anaweza akaathirika mara tu baada ya kuingia tumboni. Nimesema mtoto anapoingia tumboni, hapa ni ground ya kinyang'anyiro. Naweza kusema ni mahali ambako shetani anataka kujua nani ameingia mpya duniani na Mungu anataka kujua nani ameingia mpya duniani. Kumbuka, the reason na kuona hivi ulivyo ni kwa sababu ulipata mwili huu ukiwa wapi? Hapa mwanadamu hana mwili, ni spirit. Halo, tuko pamoja? Lakini unapoingia tumboni ndio unapata nyama hii, unatofautishwa na malaika. Yesu ili aweze kuishi hapa duniani ilipata apitie wapi? Hapa tumboni. Lakini kabla hajaingia tumboni kwa Mariamu alikuwa hapa ni spirit. The reason ya kuingia katika tumbo la mwanamke ili apate mwili kama sisi wanadamu, avae namna ya mwanadamu kama sisi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo neno liliuvaa mwili hapa likazaliwa duniani. Tuko pamoja? Sasa shetani ni roho, Mungu ni roho. Hawezi kuoperate duniani mpaka amepata nini? Mwili. Kwa lugha nyingine, ili Mungu aje ahubiri hapa Golani lazima amtafute Edmund. Bila Edmund Mungu hawezi kuhubiri. Si umenisikia? Lakini ili vijana waanze kucheza nyimbo za kuzimu na staili za kuzimu, lazima shetani amtafute. Kuingia nyumbani kwa Zekaria ni kuingia nyumbani kwa nani? Kwa Elizabeth. Tuko pamoja? Kuna impact kubwa sana pale mtu yeyote anapoingia nyumbani kwa mwanamke aliye na ujauzito. Hello? Umekutana baadhi ya watu ni wajawazito, unampisha, unataka kupita labda kulia, ana force naye anakuja kulia. Au umekupishana na mtu. Yaani wewe unataka kupita kushoto, alafu anagoma usipite kushoto, anataka kupita kulia. Nyie mmekuwa dunia wapi nyie? Mmekuona? Mila za Kitanzania zinasemaje? Anakuwa ameambiwaje? Mliokuwa siku nyingi, sorry. Mliokuwa siku nyingi tusaidieni. Maana yake ni nini? Kwamba mtu asikupitie mkono wa kulia au wa kushoto. Maana yake inakuwa nini? Sawa. Na mimi niendelee, kumbe niko peke yangu. Bwana asifiwe sana. So Mary anaingia kwenye nyumba ya mwanamke mjamzito. Neno la muhimu sana hapo, akaingia kwenye nyumba. Endelea kusoma.
Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake.
Namba 2, kile mjamzito anakisikia. Very important. Hello, tumesikizana watumishi? Aliposikia huyu mama sauti, ile sauti mtoto naye akafanyaje? Akaisikia. Tunaamini watoto wanasikia kupitia mama yake anapofanyaje? Anaposikia. Na hapa pote niko spiritual tu, naongelea mambo ya kiroho kwa sababu sauti ni maneno, maneno ni roho. Amen. Endelea kusoma. Aliposikia ile sauti ya kuamkia kwa Mary, yamkini walisalimiana, akatamka maneno, kuna roho ilimwingia mjamzito. Mtoto akacheza tumboni. Alafu
Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu,
Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu.
akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Oh, wow. Komea hapo. Okay, nenda mstari wa 42.
42 soma.
Akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Endelea. Neno kwamba mzao tumbo lako amebarikiwa, maana yake kwamba mtoto ameshapewa baraka kabla yuko wapi? Tumboni. Ambapo ingekuwa ni mtu wa giza, ingekuwa ni laana hiyo, si ndio? Ehe. Alafu mwanamke kujazwa Roho Mtakatifu. Kama huyu angekuwa ni sangoma, angekuwa ni mganga wa kienyeji amekwenda hapa, maana yake huyu mama angejazwa roho gani? Sio kama tunaelewana? Kama huyu ametoka kunena na malaika, amebeba upako, ana nguvu za Mungu, anamtembelea Elizabeth, alafu anamshika mkono tu hivi, roho anamjaza huyu. Manake huyu alikuwa tayari ana spirit ndani yake. Alipofika hapa akaiambukiza kwa mwanamke mjamzito. Halo, tuko pamoja? Inategemea huyu ni mbeba roho wa aina gani ili ambukize huyu mama nani? Mjamzito. Kama huyu mtu amebeba roho mbaya ya shetani, huyu mama angeambukizwa roho mbaya nini? Ya shetani. Biblia inasema baada ya kuwa Elizabeth amejazwa Roho Mtakatifu na mtoto akajazwa Roho Mtakatifu. Sasa nataka unielewe kitu. Tunadili na vitu ambavyo utavielewa siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema inawezekana kushinda kila changamoto katika jina la Yesu. Okay, rudia hiyo Luka 1 anzia 39.
Basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu. Akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu.
Wow, sasa rudi nyuma mstari wa 15. Tunafundisha madhara yanayokuta watoto wakiwa tumboni au wanadamu tangu tumboni. Ehe. Mstari wa 15 unasemaje?
Kwa sababu atakuwa
Kwa sababu alinena malaika kwa Zekaria, ni Zekaria eh? Kwa bali atakayezaliwa. Anaambiwa kwamba huyu mtoto ambaye ataingia kwenye tumbo la mke wako atakuwa mkuu, alafu
mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo,
mbele za Bwana, alafu hata kunywa divai wala kileo, alafu
naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye.
kome hapo, naye atajazwa kwa Roho Mtakatifu tangu akiwa tumboni mama yake. Tuna confirm ya kwamba kuna uwezekano wa roho njema au mbaya kumwingia mtoto akiwa tangu wapi? Si umenisikia vizuri? Sijui nimewaacha. Kama Roho Mtakatifu, huyu mtoto alijazwa na Roho Mtakatifu tangu akiwa tumboni, then inawezekana kabisa mtoto akaingiwa na mapepo ya utambuzi tangu akiwa tumboni. Sababu ni nani? Wazazi. Unakutana na watu gani ukiwa mjamzito? Mama anakwenda kwenye ibada zipi akiwa tangu mjamzito? Mama alisaidiwa na watu gani baada ya kuwa amekanyaga ardhi ya eneo fulani? Zinamwingia. Zikimwingia mzazi, zimemwingia mama mzazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maandiko yanaongelea tendo la Mariamu kumtembelea mjamzito, lakini pia tendo la Mariamu kumsalimia mjamzito. Namba tatu inaongelea kile ambacho mwanamke alikisikia. Okay, mnafahamu kwamba mtu akiwa mjamzito akipewa taarifa mbaya mimba inaweza ikatoka. Huwa ni kweli kama mimba ni changa. Mnafahamu? Na wengi huwa wanafichwa. Kwa mfano ikitokea msiba wa mzazi wake, wanaweza kusimwambia kabisa, si ndio? Kuna kitu akisikia kinamwathiri mtoto aliye wapi. So sio kila kitu cha kusikia. Bwana asifiwe sana. Hilo ni jambo la ngapi? Nimewacha. Jambo la tano ni impact ya maneno. Ni impact ya maneno ambayo Yalionekana kwa mtoto kucheza baada ya mama kusikia kule kuamkia kwa Mariamu, mtoto akacheza tumboni. Bwana asifiwe sana. Nakupa upana unapoweza kuomba, kama kuna shida kwenye familia yenu, ujue kutako maeneo fulani fulani yaliyoweza yamkini kukupata ukiwa bado mdogo. Nimesema ukijikuta una shida hapa duniani haimaanishi mwisho wako utakuwa hivi. Una uwezo wa kudai asili yako ya kuumbwa kwako ikarejea tena katika jina la Yesu. Na kwa kutambua ya kwamba shida hii imenipata tangu tumboni kwa sababu ya uwezekano wa wazazi wangu kupitia mambo fulani kwenye maisha yao. Bwana asifiwe sana. Sema, e Yesu, ninaomba unisaidie kwa jina la Yesu. Kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi. Okay, kabla ya Waamuzi nisomee Yohana 9:19 mpaka 20. Yohana 9:19 mpaka 20. Okay, naomba nisomee.
Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako. Yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye alinifungua macho. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu ameyafumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo.
Kipofu aliyezaliwa yuko namna hiyo, kipofu. Endelea.
Kama huyo asingalitoka kwa Mungu, asingeweza kutenda neno lolote. Wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nawe unatufundisha sisi? Wakamtoa nje, upofu wa kiroho. Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomuona alisema, wewe wamwamini Mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana, nipate kumwamini?
Sawa.
Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye. Akasema, naamini Bwana, akamsujudia.
Wow, kome hapo. Huyu kipofu alizaliwa tangu kuzaliwa akiwa kipofu. Yesu akamwambia akafanyaje? Akapona. Bwana asifiwe sana. Alipopona wakasema si kweli, hakuzaliwa katika hali hii. Ikabidi wamuite nini? Wawaite wazazi wake. Wazazi wanafika, wanatoa ushuhuda ama ushahidi ya kwamba tulimzaa tangu tumboni akiwa kipofu. Hebu anzia mstari wa ngapi? Umesoma Yohana ngapi? 9:19. Anzia 15 au 16 hapo. Usikie wazazi wanachokisema.
Basi Mafarisayo nao walimuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona.
Sawa?
Akawaambia, alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa, sasa naona.
Sawa.
Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyu hakutoka kwa Mungu, kwa sababu haishiki Sabato.
Sawa.
Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa matengano kati yao.
Sawa.
Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake, kwa vile alivyokufumbua macho? Akasema, ni nabii.
Sawa.
Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona.
Ndio.
Hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona, wakawauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu?
Sawa.
Amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake wakawajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu.
Sawa. Kome hapo. Twajua ni mtoto wetu na kwamba alizaliwa nini? Kipofu. Lengo la kukwambia andiko hili ni kwamba wewe huwezi, hata kama kuna hali tumezaliwa nayo, haimaanishi ndiyo mwisho. Sio, umenisikia vizuri? Kama una mtoto amezaliwa na hali fulani na changamoto, usikubali kwamba ndio final yake. Kuna nguvu ya kubadilisha kilichozaliwa kidhaifu kikarudia utukufu wa nini? Wa kwanza. Bwana asifiwe sana.
Huyu mtu alizaliwa kipofu, Mafarisayo hawakuamini, wazazi wana confirm tulimtoa tumboni kwa kipofu, lakini hatima yake duniani imeishia akiwa anafanyaje? Anaona. Sasa kwa mfano, una changamoto inakupata ambayo asili yake ni kuzaliwa. Usikubali kusema kwamba haya ndo magonjwa yetu kwenye familia yetu, hizi ndo hali zetu, sisi ni maskini hapa, sio chochote ambacho umetoka nacho tumboni hapa kinaweza ukakiachia hapa duniani, ukatembea ukiwa na ushindi mpya katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Ukifahamu mambo hayo, utaconfirm ya kwamba hakuna hali ngumu ambayo itakuwa permanent kwenye maisha yako. Ukipitia changamoto kwamba napita tu, ila kuna destiny ya utukufu mbele yangu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Sema, ninaamini ya kwamba kila udhaifu niliotoka nao tumboni sio wa kwangu, nitauacha kwenye familia yao na nitatembea bila kuwa nao katika jina la Yesu. Amen. Waamuzi 13 mstari wa 4. 13 mstari wa 4. Tumeongelea kwa habari ya laana inaweza kumdhuru mtoto, tukaongelea habari ya watu wanaweza kumtembelea mjamzito na nini mjamzito anaweza akainteract na watu wa aina gani, panaweza kuchangia kuwepo kwa matatizo kwa mtoto aliyezaliwa. Lakini sasa hivi tunakwenda kuangalia makatazo ambayo Mungu anampa mwanamke atakayekuwa mjamzito. Soma vizuri msikie. Huyu ni Manoa.
Basi sasa jihadhari na kuomba,
Sasa jihadhari na kuomba.
usinywe divai wala kileo.
Sikiliza, chochote mwanamke unachokula kina impact kubwa kwa mtoto aliyeko tumboni. Sikiliza, ukianzia juu, hii ni habari ya malaika anamtokea nani? Mke wa Manoa na Manoa. Wanapewa nabii kwamba utazaa mtoto wa kiume utamwita jina lake Samsoni, si ndio? Lakini jihadhari usinywe kitu gani? Sasa mama mjamzito anagonga bia kreti zima. Umesikia? Analewa na katoto kwa tumboni. Hao kajamaa katakosa kuwa kalevi. Katalewa mpaka kanabebwa juu juu. Umenisikia vizuri? Umenisikia vizuri? Msilaumu watoto wanaolewa leo, waulizeni mama zao walikuwa wanafanya kitu gani. Mama mjamzito anakwenda kwenye likichuguu, anagonga, anakula maudongo mpaka litumbo linajaa. Mnafahamu udongo ni kitu gani? Mnajua ni spirit ya kitu gani? Ni spirit ya kitu gani? Mama mjamzito kamvua kananyesha, akisikia kale harufu anatamani alambe ardhi. Wamama tupo? Yalishatokea mambo eh? Mama mjamzito anakula mkaa wa 1000 wote unaisha. Okay, mnadhani matani? I'm telling you, kila jambo watakwambia daktari, oh, unapungukiwa na madini fulani, na vitu fulani fulani. Hakuna cha madini wala ndugu yake na madini. Ni spirit iko behind the scene. Na hayo mambo usidhani yanakusaidia wewe, yanamdhuru mtoto. Kwa nini ukiwa huko mjamzito hautamani sana kula udongo? Kwa nini? Kwa nini? Ulisoma kwenye Biblia kwamba naye Eva alipokuwa mjamzito akasikia hamu ya kula udongo. Ulisoma wapi? Naye Mariamu alipokuwa mjamzito amembeba Yesu akaenda kwenye kichuguu akaanza kula udongo. Tuulizane tu, sosi imetokea wapi? Bwana asifiwe sana. Watoto na aina ya watoto tulionao ni matokeo ya mambo wazazi mlioyafanya mkiwa wajawazito. Mimi siamini kwenye kula maudongo. Na sio nikimwona kula udongo sitamuelewa. Hakuna kabisa. Usile mkaa, usile udongo. Huyo mtoto, sikiliza, mtoto anapoanza kuingia hapa, nimesema hii ni ground, ni battleground ambako utaanza kusikia ushawishi kula udongo. Shetani anaanza kumprogram mapema sana. Mtu wa kwanza kuambia utakula mavumbi alikuwa nani? Nyoka. Mnakumbuka? Na mavumbi utakula. Then who is nyoka? The devil. Unakula tu, chukua mavumbi anakula. Pemba, pemba zimejaa kabati zima pemba. Sijui na udongo gani wanaita, udongo gani ule? Mwekundu ule. Udongo wa nini unaitwa ule?
Wanajifanya hawajui kabisa, wanajifanya watakatifu. Okay, ninachokifundisha sichekeshi. Ninatamani unaposikia somo hili, anza kuombea watoto wako uliowazaa katika mazingira ya kula maudongo, mamkaa, pemba na kila kitu. Sasa malaika anampa precaution, jihadhari. Soma tena
Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo,
Hebu imagine malaika mpaka anamuomba binadamu na kuomba jihadhari, usinywe. Sikiliza, anafahamu malaika kwamba ukinywa chochote hapa, hata kama Mungu hawezi akaingilia tena, ameshaukabidhi hiyo mbegu wewe. Manake wewe mwanadamu una uwezo kuathiri shema kilichoingia tumboni kwa sababu ya matendo utakayoyafanya ama vyakula utakavyokula this time. Malaika anaamua kumuomba kwamba naomba usiharibu mbegu ya Mungu please, na kuomba jihadhari, uwe makini, usinywe nini? Kitu gani amesema?
divai wala kileo,
Divai wala kileo. Na kitu gani kingine?
wala usile kitu kilicho najisi.
Wala usile kitu kilicho najisi. Hapo ni mafumbo, hajasema tu pombe. Sasa kuna wadada ni mjamzito, mtumishi, ilikuwa tu ni wine. Yaani wadada wale wajifanya kwa kisasa wale, hawanywi bia, wanakwambia mtumishi, ilikuwa tu ni wine. Umenisikia? Eti wine ndio ya kisasa. Wenzako wanaposikia divai ilikuwa ni matunda ya mzabibu, lakini amezuiliwa asinywe. Bwana tusaidie sana. Pombe ina spirit. Ukinywa pombe na unakaa mimba hata kama miezi mitatu au hata miwili, hata kama ni nusu mwezi, kuna impact na roho inamwingia mtoto akiwa tumboni. Ili somo linawasaidia ambao mnategemea kupata mimba muda sio mrefu pia. Na wale mtakuja na familia na wake zenu, mtakumbuka ya maneno kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Na wale ambao mmekwisha kuzaa watoto, mtajitahidi kuomba toba kwa uzao mliokuwa nao. Bwana asifiwe sana. Umenisikia vizuri? Kwa hiyo nini mwanamke anakula akiwa mjamzito kina impact kwenye maisha nini ya mtoto. Endelea kusoma.
Kwani tazama, utachukua mimba, nawe utazaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni.
Tangu tumboni. Okay, kama shetani na Mungu ananyang'anyana watoto tumboni, kwa Samsoni aliyeshinda ni nani? Aliyeshinda ni nani? Ni Mungu, si ndio? Mungu alishinda mapema, si ndio? Kwamba utakapofuata mambo haya yote atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni. So sio kila binadamu anakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni. Wengine wanakuwa ni wanadhiri wa shetani tangu tumboni, kulingana na mama alimtoa mtoto kwa mashetani. Kuna watu mila zao kikwao, akiwa mjamzito anaambiwa nenda kwenye kaburi la babako, anamwaga sijui maziwa. Are you serious? Baba alishakufa, anamwaga maziwa, sio anafanya, anachinja nyama na vitu kama hivyo. Barapo wanamwimbia nyimbo akiwa kwenye kaburi. Hawajui wanamsimika mtoto na kumtoa kwa mashetani. Amefikisha miaka 30, tunamwombea kanisani, mapepo anasema tuliingia tangu akiwa wapi? Tumboni. Na wanasema mama yake alitukabidhi. Sisi hatuna shida, hatujavamia, tumekabidhiwa huyu mtoto tangu tumboni. Mara bibi anasikia mjamzito, oh, mjukuu wangu njoo unione. Hey, anafika kabibi au kanamwambia, wewe ni mjamzito. Basi kaa hapa kwenye kigoda. Kanachukua maji sio ya joto joto, kanaanza kumuogesha tumbo, kanatamka na maneno, kanamchapia chapia na maji, unadhani kitu cha kawaida, kumbe mtoto anaathiriwa. Bwana asifiwe sana. So be very careful. Hata kama ni bibi yako wa mzaa baba na mzaa mama, uwe mkali kwenye uzao wa tumbo lako. Bwana asifiwe sana. Mimi wasiruhusu, hakuna cha babu usibi kunipa jina la mtoto wangu, never. Mimi ndo natunga jina. Biblia inasema kwenye Biblia zote kwamba na Ibrahim akamwita mtoto wake Isaka, si ndio? Sio eti bibi mwita Salome, mwita nani? Salome. Salome kitu gani? Sikusemei wewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo eti mwingine anakuambia kwamba mtu nimuuliza juzi akamwambia kwamba ile jina alipewa na nani? Alikuja besti yangu siku hiyo nyumbani, alipomwona mtoto akapendekeza jina. Are you serious? Destiny ya maisha ya mtoto unakaamini karafiki kako eti kanampa jina mtoto wako. Sijui shangazi, sijui nani.
Wewe mzazi, toa jina la mtoto. Biblia inasema kwamba utamuita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewaokoa wanadamu na dhambi zao. Ndani ya jina kuna capacity ya assignment ya mtoto tangu kuzaliwa mpaka kufa. Ukitamka jina limebeba maisha yote ya mtoto. Sasa wanampiga, hey, shosi, eti nimpe jina gani? Angalia kwenye Google hapo, kajina kazuri kazuri ka Kiamerika. Are you serious? Anapewa kajina sijui anaitwa Rihanna. Aha, Rihanna. Utakuja uelewe siku Rihanna akianza kudhihirika ndani yake. Bwana asifiwe sana. Kwa jambo la msingi jingine ni kwamba tuwe makini, majina ambayo tunawapa watoto yanaweza kubeba maana kubwa katika maisha yao yakawaathiri sana. Naomba usimame. Somo langu bado kubwa, lakini naomba niishie hapo. Simama kwa miguu yako. Ili somo nitalishia hapa, lakini miaka ijayo nitaendelea kulifundisha. Na mimi kuna kitabu nakiandika, ila tamani kujifunza. Vitu vingi vinaharibiwa mwanzoni mapema kabisa wa maisha, alafu tunakuja kuhangaika duniani huku, kumbe mambo yalianzia kwa wazazi. Bwana asifiwe sana. Wangapi wana expect kuja kuwa na watoto baadaye? Nyosha mkono. Nani amesema nimeshafikia mwisho sitakuwa na watoto? Nyosha mkono. Umeshafika mwisho? Na miaka mingapi? Na una watoto wangapi? Wanne. Umefika mwisho. Mbona wachache sana? Tumeambiwa mzaliane muijaze dunia. Watoto wanne tumechoka. Sasa kuna kitu pia nitafundisha, lakini muda umeenda. Sikiliza, naomba niwashauri wa dada na wamama ambao mnakuja kuwa na watoto baadaye. Sikiliza, usifosiwe tu na huyo jamaa. Sikiliza, the day mimba inatungwa eneo lipi? Very important. Sio, umenisikia? Usikubali unakimbizwa kwenye majani. Mimba inatungwa kwenye majani. Umenisikia vizuri? Acha ujinga. Tafuta sehemu nzuri ya kifalme. Ni watu nyinyi wanacheka. Sikiliza, Zaburi 51 inasema hivi. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie uwe makini sana. Okay. Mnadhani utani? Nitawafundisha siku moja. Nitawafundisha siku moja. Kuna watu mna struggle kwa sababu mimba zilitungwa hatiani. Zilitungwa kwenye majani, zilitungwa mahali pasipo sahihi. Mnasikia vizuri? Okay. Kwa sababu mmecheka, Bwana aongezee maisha. Okay, naomba usimame, sema katika jina la Yesu. Chochote kilichonipata kwenye maisha yangu kwa sababu ya changamoto iliyosababishwa na wazazi wangu, iniachie saa hii kwa jina la Yesu. Chochote ambacho nilikipata kiovu toka tumboni mwa mama yangu kiniachie kwa jina la Yesu. Chochote ambacho mama yangu alikula kilicho najisi nikiwa tumboni kikaniingia, kiniachie. Chochote ambacho mama alikisikia kwa masikio yake kibaya nikiwa tumboni kiniachie. Roho yoyote iliyonijaa nikiwa tumboni mbaya iniachie. Mahali popote mama yangu alipokwenda kwa miguu yake nikiwa tumboni, roho mbaya ikaniingia, iniachie. Mahali popote ambako mimba yangu ilitungwa nikiwa tumboni, roho mbaya ikaniingia, iniachie kwa jina la Yesu. Prayer, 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 prayer. Omba, omba kwa jina la Yesu. Gusa hayo maeneo niliyokufundisha, mwambie Bwana, ninakataa kwa jina la Yesu. Na kama kuna laana yoyote ambayo ilitamkwa wakasema hapatakosekana kilema, hapatakosekana aliye dhaifu kwenye nyumba ya mzee Masawe, nyumba ya mzee Joseph, nyumba ya mzee Martin, nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, simama saa hii, iwe ni roho ya maskini, roho ya uasherati ambayo imekuwa ikitesa familia kwa sababu ulizaliwa eneo lisilo sahihi, ikatae kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, niko tayari kubadilika leo. Nimesoma habari za watu waliozaliwa vipofu, nimesoma habari za watu waliozaliwa vilema, Lakini walikutana Yesu akawabadilisha, wakabadilika kabisa. Yeye autajaye mwisho tangu mwanzo yuko mahali hapa kudai mwisho wako ulio sahihi. In the name of Jesus Christ. Angusha hizo laana, kataa hizo laana, angusha falme, angusha madhabahu za giza, angusha kila shida kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Kila kitu ambacho kilipenyeza ukiwa tumboni kiangushe Alhamisi ya leo kwa jina la Yesu. Mamlaka ya giza, kama wazazi walikutoa kwenye madhabahu za giza ukaenda makaburini wakati mama yako ni mjamzito, kataa hiyo roho ya mauti kuanzia sasa, kataa kwa jina la Yesu. Kama walitamka laana ya kwamba uzao wake hawatabeba mimba, watakuwa ni matasa, vunja hilo agano. Kama kuna shida kwenye uzao wenu, kuna shida kwenye kupata mimba, kuna shida kwenye kuoa na kuolewa, kuna shida kwenye kuwa tajiri, watu wana struggle hawawezi kupata maisha, wana struggle hawawezi kupata kazi, wanasoma sana lakini hawawezi kuajiriwa, kataa kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho inayofuatilia familia, roho za kichawi, roho za majini, roho za kuteswa na nguvu za giza, zikatae kuanzia sasa. Likotoyoboshayata lanoma suya bakataya de ekarana masaya batia, kataa kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Kila vitu vya enzi vya mamlaka ya waganga ambavyo wazazi walitamani kurithisha, vikatae kwa jina la Yesu. Kama wewe unafahamu umezaliwa kwenye familia yako ambapo mama ni mchawi ama baba alikuwa mchawi ama mtu fulani alikuwa ni mchawi ambaye amekuzaa, kataa hiyo damu ya uharibifu, kataa hiyo roho ya uasi, kataa hiyo damu ya uasi, hiyo roho ya uchawi ikatae. Kama mama yako ni mchawi unafahamu, kama mzazi wako alikuwa ni mchawi unafahamu, kataa hiyo mikoba yake, vunja madhabahu zake. Maandiko nasema Mungu alimchagua Gideoni akifahamu ya kwamba baba yake ana madhabahu ya giza, akamwambia Gideoni, usiku wa leo nenda kaangusha madhabahu ya baba yako anayeabudu kina Baali. Gideoni akaenda kuangusha madhabahu. Nawe simama siku ya leo, angusha hizo madhabahu za kichawi ambazo baba yako au mama yako walitumikia, miungu ya nyoka, miungu ya kwenye maji, miungu ya kwenye bahari, miungu ya kwenye anga, miungu ya makaburini, miungu ya kwenye ardhi, miungu ya mahali popote, angusha kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Na kama walikupa jina ambayo ndani yake lina miungu, kataa hilo jina, futa hilo jina kwa damu ya Yesu, futa hilo jina kwa damu ya Yesu. Ulimwengu wa kiroho, futa hilo jina. Kila kuteseka uliko nako kuna sababu nyuma yake. Maandiko yanasema hakuna laana isiyokuwa na sababu, hakuna shida isiyokuwa na sababu, hakuna changamoto isiyo na sababu. Ikatae, iangushe siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Rana maatia basata, in the name of Jesus Christ. Nafuta kila majina mabovu kwenye maisha ya watu hao kwa jina la Yesu Kristo. Naangusha kila madhabahu ambayo imetenda kazi ndani ya roho zao, ndani ya mioyo yao kwa jina la Yesu Kristo. Nafuta kila destiny iliyopindishwa na kuharibiwa na shetani kwenye maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asimame kuwa shahidi yako, akusaidie kuanzia sasa hata siku yeye ajapo akuta ukiwa mkamilifu. Kama una mtoto wako ana shida yoyote yuko nyumbani, nyosha mkono wako, mwombee huyo mtoto wako, ombea uzao wa tumbo lako. Kama ulikula vyakula ukala udongo, ukala mkaa, ukatafuna mkaa ukiwa mjamzito, vunja roho hizo ambazo zinaingia kwa mtoto kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Komboa uzao wa tumbo lako, komboa uzao wa tumbo lako kwa damu ya Yesu Kristo. Komboa uzao wa tumbo lako kwa damu ya Yesu Kristo. Ingilia kati, ewe Yesu uliyeweza kuponya vipofu, ukaponya vilema tangu kuzaliwa, poza magonjwa haya kuanzia sasa katika jina la Yesu. Neema ya Bwana ikasimama, ingilie kati kutangaza mwisho ulio sahihi, kutangaza mwisho ulio sahihi kwenye maisha ya watu, kutangaza mwisho ulio sahihi kwenye maisha ya watu kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana ikasimame kuweza kutangaza uweza kwenye maisha yako kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Yesu makofi sana. Ongeza makofi sana. Ongeza makofi tena. Ongeza makofi tena. Ongeza makofi tena. Ongeza makofi tena. Wow. Ibada ya Jumapili ibada hapa itakuwa ni ibada ya nuru na kila mmoja utakuja na mshumaa.